Naishi naisha hata sura inakosa nuru, napukutika mnyonge mwoga mikunguru, na namlizisha na wa mwisho kwenye msururu, penzi la kujificha mbele za watu haliko huru, sili nkashiba mwanga ndani nje giza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili, moyo ni mwiba na hema kwa shida, penzi msiba linaniuma mimi. Ya hiyo kidogo hapo, au sio?
Bwana umetisha kinoma.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Shukrani kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Maks Media. Kama bado hujawa memba wa Maks Media, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii na subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata exclusive interview za kijanja kabisa. Kama siku ya leo tupo na ndugu yetu. Kwa muonekano wa haraka haraka unaweza kusema ni Mbosso mwenyewe, lakini utaweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na kijana ambaye tupo naye siku ya leo. Tutapiga naye mastori, imekuwaje kwaje hadi akawa na mfanano unaofanana kabisa na msanii mkubwa kutoka lebo ya WCB Wasafi, na huyu si mwingine bali ni Mbosso Khan. Bwana, mambo vipi?
Fresh na waje?
Fresh.
Fresh.
Yani naona ile ile.
Au sio? Au sio?
Hebu tufahamishe kwanza kwa Tanzania, unaitwa nani na imekuwaje kwaje hadi ukawa tuna mfanano fulani hivi na msanii kama Mbosso Khan?
Majina naitwa Omari Yusuf Kirungi, ni mkazi wa Kibiti. Kuhusu kufanana na Mbosso, yule ndugu yangu. Ndugu yangu kwa sababu mimi na yeye tumechangia baba mmoja. Yeah.
Wewe na Mbosso ni ndugu yako, mmechangia baba mmoja.
Yeah.
Umesema umetokea wapi?
Kibiti.
Kibiti, Kibiti tu Dar es Salaam.
Yeah.
Una muda gani Dar es Salaam?
Hii inaweza kuwa wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Yeah.
Siku ya kwanza kufika Dar es Salaam, uliona mazingira ya utofauti gani?
Sijawahi kufika. Ila kwa nilivyofika kweli mazingira yalikuwa tofauti. Yeah.
Na ni mara yako ya kwanza kuja Dar?
Yeah.
Na ulikuja Dar kwa lengo gani?
Da nilikuja kwa lengo la kumtafuta ndugu yangu.
Ndugu yako.
Yeah.
Tunataka tufahamu zile moment zile za kutoka Kibiti hadi Dar es Salaam. Kabla hujafika Dar, kuna watu ambao baadhi waliwahi kuambia bwana wewe na Mbosso umefanana naye.
Yeah, wengi hata kipindi nilipokuwa shule nasoma wengi walikuwa wananiambia. Hata nilipokuja huku wananiambia wengi, hata pale ninapofanyia kazi wengi wananiambia.
Hadi pale unapofanya kazi watu wanakuambia bwana wewe umefanana na Mbosso.
Yeah.
Hebu tuambie kitu kimoja ambacho Watanzania waweze kufahamu na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava waweze kufahamu. Wewe na Mbosso inasemekana umechangia baba. Je, hili unalifahamu toka lini na kwa nini umekuja kumtafuta Mbosso kama unajua kabisa umechangia baba?
Kweli nimechangia naye baba na hilo nalifahamu kwa muda mrefu. Na kuhusu kumtafuta kwa sababu yani baba yangu na mama waliachana. Yeah, waliachana sasa sijui waliachana kwa ugomvi au sielewi au ni mambo yao. Kuhusu habari za kusema kuhusu habari za baba sasa. Kuja pale nilipokuwa naishi alikuwa aje kwa sababu alikuwa ashaachana. Kwa familia ya kina Mbwana ilikuwa ni familia nyingine. Umesikia? Kwa ilikuwa inanipa shida sana kutoka nyumbani kwenda kwa kina Mbwana. Yeah.
Wakina Mbwana ambao ndio familia halisi ya kina Mbosso.
Yeah.
Wakina Mbosso wanazaliwa wapi?
Yeye ni mzaliwa wa Kibiti.
Ni mzaliwa wa Kibiti.
Yeah.
Kwa hiyo mnakaa sehemu moja au vijiji tofauti tofauti?
Tofauti kwa sababu walivyoachana wenyewe walienda, yani ni kijiji kimoja sema ni sehemu tofauti. Yeah, pana umbali kidogo.
Wewe ni mtoto wa wangapi katika familia ya mama na mpo wangapi?
Mimi mtoto wa kwanza na ndo wa mwisho kwa sababu nipo peke yangu.
Mtoto wa kwanza ndio wa mwisho.
Yeah.
Bwana. Hebu Watanzania ambao wanaishi Kibiti wale Ambao wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Wasafi ambao wanashabikia sana lebo hiyo. Baada ya kukwambia bwana yeye umefanana kabisa na Mbosso. Hizi moment unaziona vipi? Ulikuwa unaziona vipi? Unazifikiriaje?
Kwangu kwanza ni kitu ambacho mtu akiniambia hivyo naamini, kwa sababu wengi wananiambia. Kwa hiyo hata wale wakubwa wakiniambia naona kama ni kitu cha, yani kitu ambacho ni cha kweli na wengi wananiambia. Yeah.
Uliwahi muona Mbosso akija nyumbani Kibiti, au Mbosso siku yote ambaye aliwahi kuja Kibiti akafanya show labda, au kaja kusalimia ndugu zake? Uliwahi sikia kwamba Mbosso amekuja Kibiti na wewe ukataka kwenda kumuona, kudhihirisha kwamba kweli je, huyu jamaa nimefanya naye live nimsalimie?
Kuhusu habari za kuja kule, kiukweli sijawahi kupata hizo habari, lakini anakuja sana. Siwezi kusema aje. Anakuja sana, lakini sijawahi kupata hizo habari kwamba amekuja kupiga show au amekuja kutembea, sijawahi kupata hizo habari.
Ndugu zake wakina Mbwana vipi, wakina Mbosso? Hawajawahi kukuona?
Kwanza Mbosso mimi ninachojua katika familia ya mama yake na yeye sasa, mimi ninachojua yupo peke yake.
Mbosso yupo peke yake kwa mama yake.
Yeah.
Oh, kwa hiyo kusema wewe na Mbosso mpo watu wawili tu.
Yeah.
Mzee kaacha chata mbili.
Ndio.
Mzee wako yupo?
Yeah.
Mzee wako mzima kabisa. Na mzee wako mara mwisho kumuona ilikuwa lini?
Kwa mzee kiukweli nilikuwa bado mdogo, lakini kwa Mbosso mwenyewe, Mbosso nilikuwa bado mdogo mdogo, lakini nilikuwa sio mdogo sana. Alikuwa anakuja pale na tushaga kupiga picha pamoja. Yeah.
Uliwahi kupiga picha pamoja na Mbosso?
Yeah, ipo.
Umelipiga wapi siku hiyo?
Hiyo siku tulipiga nyumbani, lakini palikuwa pana kama sherehe, ilikuwepo sherehe. Yeah.
Nyumbani kwenu au nyumbani kwa kina Mbosso?
Nyumbani kwetu.
Ilikuwa ni muda mrefu au kipindi Mbosso yupo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa huenda kama Mbosso kakusahau vile.
Sidhani kitu kama hicho.
Sidhani kama kakusahau.
Sidhani.
Ulipotoka Kibiti ukaja Dar es Salaam kumtafuta ndugu yako Mbosso ambaye yuko katika lebo ya WCB Wasafi, na ni msanii mkubwa sana ambaye kwa sasa bado ana mashabiki wakubwa. Kwanza kitu cha kwanza ulipofika Dar es Salaam, Watanzania baada ya kukuona tu, wale mashabiki wa Mbosso kuna neno gani ambalo waliwahi kukuambia?
Kwa mashabiki zake wengi wananishauri nifike Wasafi pale naweza nikampata. Wengi wananiambia nimefanana naye. Yaani hivyo wengi wananipa ushauri, wengine kwenye mitandao wanamsihi Mbosso mwenyewe, wanamwambia ushauri nini ili aweze kukutana na mimi, ya hivyo.
Ulipopanda basi siku ya kwanza kwenye gari ambaye abiria hata umekaa naye, alikwambia kitu chochote kuhusiana na wewe na Mbosso?
Kwanza gari ambayo nilikuja nalo tulikuwa wachache. Ya kipindi natoka kule tulikuwa wachache. Katika gari nilikuwa nimekaa na mama. Alikuwa na watoto wake wawili wadogo. Yeah.
Neno lolote alikwambia?
Yaani yule ni mama, yani unaposema mama, yani kama vile, yani tuseme ni bibi, yule naweza kumuita mimi bibi.
Okay, afahamu mambo ya kimitandao.
Fahamu, sidhani kama nafahamu.
Na tumeshafika Dar es Salaam sasa, Wale watu ambao unaishi nao karibu, maneno gani ambao wanakuambia kuhusiana na wewe na Mbosso?
Wengi wananishauri tu, wananipa ushauri, ukitaka umpate, jaribu kusikiza sana redio hizi zinazozungumzia, atakuwa sehemu fulani nini, jaribu kumfuatilia mitandaoni. Hivyo wengi wanapenda kunishauri hivyo. Yeah.
Mamako mzazi aliwahi kukuambia kitu chochote kuhusiana na wewe na Mbosso kwamba yule ni kakako yule, inabidi umheshimu, au ukitaka kumfuata nenda sehemu fulani?
Kuhusu habari za mama, na familia nyingine ni kitu ambacho hawezi akaniambia. Yeah.
Hawezi kukuambia.
Ndio.
Lakini ndugu ni ndugu.
Aone kama wewe ni ndugu yake na Mbosso, lazima mtatafutana tu.
Ndio maana mimi nimechukua jukumu la kutoka nyumbani kuja huku.
Kwa hiyo kuja jukumu la kutoka nyumbani kuja kumtafuta Mbosso, umetafuta, umekuja mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe.
Hujalazimishwa na mtu.
Yaani hiari yangu nimetoka kule mwenyewe kuja kumtafuta.
Ulimshirikisha mama?
Kiukweli sikumshirikisha, lakini kwa sasa hivi anajua kabisa mimi nimekuja huku kumtafuta ndugu yangu.
Ukumshirikisha, lakini kwa sasa najua kwamba umekuja Omari, umetamka kutoka Kibiti mpaka Dar es Salaam kumtafuta Mbosso ndugu yako wa damu.
Ndio.
Baada ya kujua kwamba kuna maneno yote ambayo aliwahi kukupigia simu akakueleza bwana, hebu achana naye na ndugu yako au fanya mambo mengine,
Hajawahi kuniambia.
kuruhusu tu uendelee kumtafuta.
Kwanza nilivyomwambia mwenyewe tu alichukulia, yani aliona kitu kizuri kutoka kule kuja kumtafuta ndugu yangu, aliona kitu kizuri na akanipa moyo, mtafute utampata, lakini hajawahi kuniambia eti achana naye, hajawahi kuniambia.
Dar es Salaam unafanya biashara gani? Ulivyofika tu kuna sehemu yote ambayo au kuna mtu alikupokea?
Kuhusu nilipofika hapa hakuna mtu aliyenipokea. Nimekaa kama siku mbili hivi. Baada ya mishemishe za kumtafuta hizi ndo nikapata mshikaji, ndo akawa amenipa support ya mazingira ya kukaa pale kwake kuhusu kazi. Yeah.
Ulipofika siku ya kwanza ulilala wapi?
Alikuwa analala tu sokoni
Unalala sokoni. Sokoni ipi?
Kariakoo.
Kariakoo. Ulifikia Kariakoo? Da, bwana, safari ndefu hii.
Safari ndefu.
Kwa hiyo ulianzia kumtafuta wapi Mbosso?
Nilianzaga kumtafuta mle mle sokoni kuulizia baadhi ya watu kwa sababu mimi nilikuwa bado mgeni. Nijaribu kuulizia hivi ukitaka umpate msanii kama Mbosso unafanyaje? Ndio wengi wakaanza kuniambia, wengine nenda ofisini pale Wasafi, wengine mfuatilie, wengine yani mawazo tofauti. Ila nilianzia kumtafuta pale pale Kariakoo.
Kariakoo ulivyoanza kumtafuta, watu walikuuliza, walikupa majibu gani kwa mara ya kwanza? Au ile attention yani kufika tu, hawakukushobokea? Hakuna mtu yoyote ambaye alikushobokea bwana, bwana, da, we Mbosso kabisa? Au mtu mmoja yani akajichanganya akasema we Mbosso nini?
Yani kwa nilivyofika, yani asilimia watu wengi, yani wengi walijua kabisa mimi ni Mbosso. Yani wengi. Mi ni kitu ambacho najisikia furaha. Najisikia furaha.
Ulienjoy huko baada ya kuitwa tu Mbosso Mbosso, ukasema da bwana, kama moyo kangu sasa naweza nikampata ndugu yangu.
Nilienjoy kiasi chake.
Na ukaamua kusuka nywele kama za Mbosso. Nani alikushauri uwe unasuka nywele kama za Mbosso?
Kwanza kuhusu kusuka hakuna mtu aliyenishauri. Lakini ni mimi mwenyewe niliona kitu alichokifanya, nikasema ngoja na mimi nipambane, ni change change hela na mimi nifanye kitu alichokifanya hiyo.
Fanya kitu ambacho umekifanya na ndugu yako.
Kwa ndo maana nikachukua jukumu la kuchanga changa hela nilipopata na mimi nikaenda kusuka kama yeye vile vile.
Da, bwana, ulisuka baada ya kufika Dar es Salaam ukiwa una siku ngapi?
Hapo sasa nilikuwa nishakaa kama siku 4 au 5.
Siku 4 au 5. Ugharimu bei gani huo msuko?
Huu msuko kidogo uligharimu kwa sababu ilikuwa ni 26,000.
26.
Yeah.
Da, ni mwenyewe ukakaa saluni kabisa.
Yani sio mchezo, 26,000 sio mchezo. Alafu mwenyewe ukiangalia kazi ninayofanya ni kuosha magari. Kiukweli nilipambana sana.
Da, bwana, hongera sana.
Shukrani.
Okay, sasa tayari tushasuka na msuko kabisa na tunatembea barabarani, watu wanatuona na tunafanya kazi ya kuosha magari. Wale wateja ambao wanakuja, kuna ushindani mmoja au ushindani ambao unatokea kwamba mimi nataka nioshe Mbosso, nataka nioshe Mbosso, nataka anioshe mdogo wake na Mbosso.
Kwanza kwa wateja ambao wanakuja wengi, wengi wananiulizaga, yani unaimba? Wale mabosi wale wanakujaga na magari wananiulizaga unaimba? Hamna. Na wengi sana wananiambia mimi sisi tunakutana sana na Mbosso. Yaani kwa kweli umefanana naye sana. Yeah, kitu kama hicho. Wengi wananiambia.
Nakwambia nimekutana na Mbosso, hawajakwambia bwana, bwana tunataka tukupeleke, sisi tuna mawasiliano kabisa na Mbosso.
Wananiambiaga na wengine wananiambia yani hadi namba zake hapo najaribu kupiga na haipatikani. Yeah.
Namba ya Mbosso yenyewe.
Yeah, wananiambia tunayo.
Wewe kama wewe ulipofika Dar es Salaam ulipata namba ya Mbosso ukampigia kwa namba yako?
Hamna.
Ujaribu.
Sijawahi kupata namba yake.
Lakini uliwahi kwenda Wasafi?
Wasafi niliwahi kwenda pale.
Ulipofika ilikuwaje kwaje?
Nilipofika yani siwezi nikaelezea kiundani kwa sababu sikuweza kuingia ndani. Yeah, kwa sababu ya wale walinzi waliokuwa pale nje kwenye geti wale hawakuweza kuniruhusu kuingia ndani.
Kumwambia bwana, mimi ndugu yako na Mbosso nakuja kumuona ndugu yangu.
Kwanza wale majamaa hawana hata muda wa kumsikiliza mtu, yani ukishafika tu pale wanabana geti. Yeah, na kwa sababu pale watu wanaenda kwa taarifa. Kwa sababu unapofika pale unagonga geti wenyewe wanaenda kutoa taarifa ndani, anasema yeye huyo mruhusu aingie. Yeah.
Kwa vile sasa hawakuona hata sura kwamba umefanana na ndugu yao.
Yaani napokuambia majamaa wasikilizi, yani ukishapiga geti pale wakafungua hiyo wanabana tu pale pale, wanaona kabisa. Miayusho.
Hawakupata muda wa kujieleza.
Hamna.
Da, ukarudi kinyonge.
Tena sana. Hiyo siku niliumia sana.
Ndugu yangu kweli
Nilirudi nimeumia sana. Lakini sijakata tamaa, bado namtafuta.
bado namtafuta.
Yeah.
Da, bwana, inabidi uendelee kumtafuta ndugu yako ili muweze kukaa meza moja. Mpange midili.
Yeah.
Kuna nyimbo yote ya Mbosso unaifahamu
Hai, nazifahamu nyingi kwa sababu namfuatilia.
na unaweza kuimba?
Yeah, naweza.
Nyimbo gani ambayo unaweza ukatupa ukatuimbia hapo tukajua kabisa hapo tuna nani na Mbosso kabisa?
Sema sasa mimi sio msanii.
Tuimbie tu.
Unasikia? Yaani mimi sio msanii.
Basi tuimbe tu hivyo. Ukisikiliza unaona kabisa da, ndugu yangu kabisa wa damu, na mimi hapa ngoja niwakilishe kitaifa taifa fulani hivi.
Nyimbo ambayo naweza nikaimba, naishi naisha hata sura inakosa nuru, napukutika mnyonge mwoga mikunguru, na namlizisha na wa mwisho kwenye msururu, penzi la kujificha mbele za watu haliko huru, sili nkashiba mwanga ndani nje giza, kanipa ratiba zamu yangu kila Jumapili, moyo ni mwiba na hema kwa shida, penzi msiba linaniuma mimi. Ya hiyo kidogo hapo, au sio?
Ah, bwana umetisha kinoma. Hongera sana ndugu.
Fresh.
Ah, watu wakikuona wanajua kabisa Mbosso, Mbosso mwenyewe.
Yeah.